Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein. Israel inaamini kwamba Urusi ndio taifa pekee ulimwenguni ambalo lina uwezo wa kusuluhisha amani katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Israel inataka Urusi isuluhishe amani. Vyombo vya habari vya serikali ya Kiyahudi vimeripoti na kuamini kwamba ushiriki wa Moscow katika mazungumzo ungeongeza utulivu katika makubaliano yoyote yajayo katika Mashariki ya Kati. Israel inataka Urusi kushiriki katika juhudi za amani zinazolenga kumaliza mzozo wa taifa hilo la Kiyahudi na kundi la wanamgambo wa Lebanon Hezbollah. Habari za Ynet na vyombo vingine kadhaa vya ndani vimeripoti zikitoa mfano wa maafisa waliohusika katika mazungumzo. Kwa mujibu wa ripoti hizo, Yerusalem Magharibi inatarajia kuwa ushiriki wa Moscow unaweza kuongeza utulivu katika mpango wowote wa siku zijazo na kupunguza utegemezi kwa Marekani. Warusi watakuwa na jukumu maalum katika kutekeleza makubaliano na kuzuia kuongezeka zaidi, chanzo kiliambia Ynet. Akizungumza ripoti hiyo, Ona Mizrahi, naibu mshauri wa zamani wa usalama wa taifa wa Israel, aliambia Newsweek kwamba wakati Israel inawapendelea wa Marekani, inaelewa kwamba uhusiano mzuri wa Russia na Iran unaweza kuchangia utulivu wa makubaliano yoyote juu ya Lebanon yaliyofikiwa katika nyakati zijazo. Suala jingine ni ukweli kwamba wao ni sehemu ya tano ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na iwapo tutafikia hatua ya kuwa na aina fulani ya azimio jipya kuhusu usitishaji wa vita katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, tungependa Warusi waidhinishe, alisema. Ripoti za vyombo vya habari vya Israel zilidai wiki hii kwamba mazungumzo kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Lebanon tayari yamefikia hatua za juu. Mjumbe wa rais wa Marekani Joe Biden, Amos Hochstein, ambaye ni mpatanishi kati ya Israel na Lebanon, aliripotiwa kufikia makubaliano ya awali juu ya mpango huo wakati wa ziara ya Beirut mapema wiki hii. Hata hivyo, Urusi ilisema kwamba ili Mashariki ya Kati iwe na amani, lazima kuwepo na mfumo wa pande nne ambao utasuluhisha. Mfumo huo, kwa mujibu wa Urusi, ilidai kwamba lazima iwepo Urusi yenyewe, lakini pia Marekani na mashirika makubwa ya ulimwengu duniani. Na hapa Urusi ilieleza kwamba ni pamoja na Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Ulaya. Makubaliano kadhaa yaliwahi kufanyika na makubaliano hayo yanahusisha utekelezaji mpana zaidi wa azimio nambari 1701 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lilipitishwa mwaka 2006 linalotaka vikosi vya Hezbollah kuondoka kwenye mpaka wa Lebanon na Israel. Inatanguliza utaratibu wa kimataifa wa kusimamia eneo hilo na kushughulikia madai ya kiukwaji wa Israel au wa Lebanon, na inaripotiwa kuwa inazuia Hezbollah kufanya silaha kwa mara nyingine tena, ambayo ina maana kwamba kundi hilo litapigwa marufuku kupata njia za kijeshi. Maafisa wa Israel waliambia Ynet kwamba makubaliano hayo, iwapo yatatiwa saini, yataanza kwa kusitisha mapigano kwa siku 60, wakati ambapo utaratibu mpya wa kusimamia eneo hilo unaanzishwa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni kwamba Israel wakati huu inakubaliana na wazo kwamba Urusi ina uwezo wa kusimamia mpango wa amani katika Mashariki ya Kati licha tu ya makubaliano na Hezbollah ya Lebanon, lakini pia kuna uwezekano wa kufanya makubaliano ya kuweza kusitisha vita hata katika maeneo ya ukanda wa Gaza, lakini pia hata kwa upande wa Wahouthi kutoka nchini Yemen. Ikumbuke wakati huu Israel inadai kwamba inapigana na karibia makundi 7, lakini pia hofu yake kubwa ni kwa Iran ambayo ina uwezo mkubwa kijeshi na itaweza kufanya mashambulizi wakati wowote, kama ambavyo mamlaka za taifa hilo zilieleza kwamba wakati wowote zitaweza kufanya mashambulizi katika taifa hilo. Mtazamaji wa The World News, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.